Sibani, mambo?
Poa mdada, kwema.
Kwema, hongereni kwa ushindi.
Shukrani, huo ndo ubaya ubaya. Tuliacha watambe hapa ubaya ubwela, ubaya ubwela, lakini tukawa tunawaangalia angalia mambo wanaoyafanya. Nadhani sasa leo umeona ipi timu ya mpira wa miguu, ipi ambayo timu ipo serious ndugu yangu.
Wamewapa ushindani lakini?
Yes, lazima tukiri kwamba Simba wameimarika. Backline tuliocheza nao kwenye 5-1 sio hii. Kwenye midfield zone kuna mtu kama Deborah Fernandez. Anacheza vizuri tofauti na ambao waliokuwepo last time. Kule mbele kuna watu wameongezeka ambao watawasaidia, lakini sio mechi dhidi ya Yanga. Ya, watawasaidia lakini sio mechi dhidi ya Yanga. Pengine Azam FC wako hatarini kuipoteza nafasi yao ya pili.
Azam ambao unaozungumza wametoka kushinda goli 5 na ndio mpinzani ambao mnakwenda kukutana naye katika fainali hii.
Na ndio tulikuwa tunamtaka. Wote mnajua Yanga kukutana na Coast, hiyo mechi inakuwa ni piga nikupige, inakuwa ni vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamhitaji Azam FC lamba lamba aje tumkaribishe, maisha mengine yaendelee. Nadhani tu focus kwenye mechi ya leo. Katika siku ambayo nimehuzunika, pengine hii ndio dabi kwenye miaka hii mitano imechezeshwa na muamuzi wa hovyo kushinda dabi nyingine. Yaani kama utatuletea muamuzi kwenye dabi ni Elisasi, bora umpe Ahmed Ally filimbi achezeshe katikati. Mangungu na wenzie kina Try Again wawe vibendera. Tumeshinda lakini muamuzi kasababisha tushinde ushindi mwembamba. Muamuzi mechi imempalia, muamuzi ni yani huyo ndo muamuzi ambaye anakuja kwenye mechi ya kwanza ya msimu. Hapo hajaenda sijui Samora, hajatoka Samora hajaenda uwanja wa Mashujaa, akili ikachoka. Yaani hiyo ndo mechi ya kwanza ya muamuzi ambaye ametrain kwa ajili ya msimu mpya, anachezesha vibaya vile. Akichezesha mechi 5 mpaka 6 za msimu ndo anaanza kuboronga. Unaweza ukasema hata ni bahasha, kumbe sasa sio bahasha. Yaani amechezesha mechi hovyo. Sina taaluma ya referee, lakini amechezesha hovyo kuliko hata mimi ningepewa filimbi. Kuna matukio amemeza filimbi, kuna matukio ni ya kwetu anayaacha, kuna matukio ni ya Simba anayaacha. Aina ya magoli ambayo tumeweka anasema ni offside. Yaani mwamuzi mechi imempalia. Mwamuzi amechezesha ovyo kuliko waamuzi ambao wamechezesha dabi miaka 5 ya hizi hivi karibuni.
Kwa hiyo tuseme seti hii ya leo ya waamuzi imeboronga.
Ni ya hovyo tena, ikiwezekana isirudishwe kwenye ligi kuu. Sasa huyo ndo mwamuzi ambaye amerelax.
Ndo ana beji ya FIFA.
Yaani huyo ndo mwamuzi ambaye naye alienda pre-season kujifunza.
Ana beji ya FIFA.
Kuwa na beji ya FIFA, that's not a big deal. Kuna timu ambazo zina appreciation kule CAF lakini hazifanyi vizuri. Yaani mwamuzi wa leo ukiacha sisi kushinda ushindi mwembamba, ni mwamuzi ambaye ametuhuzunisha. Yaani bora hata wape watu wa Simba tujue kweli tumefungwa kwa sababu mwamuzi alikuwa Simba. Yaani huyu Elisasi ni mwamuzi wa kawaida kama sio wa ovyo. Yaani ametoboa watu wote wa mpira humu ndani. Sio wa Yanga, sio wa Simba. Yaani amechezesha vibaya, sijapata kuona.
Wanasema makosa ya kibinadamu hayo.
Sasa makosa ya kibinadamu. Na ili tena sasa unanifanya nifikirie walizindua VAR ya nini? Yaani umezindua VAR, umeita hafla kubwa, hatuioni kwenye mchezo kama huu wa dabi.
Ilikuwepo kwenye siku matamasha.
Hey, VAR unaileta kwenye matamasha, uilete kwenye mchezo wa dabi. Hii inafikirisha. Unasubiri kuja kufunga VAR, Yanga anacheza na Tabora, Simba anacheza sijui na Mashujaa. Uwaonee watoto wa watu, useme sijui hapa aliangushwa. Mchezo wa dabi uwapange watu, uweke VAR, watu waangalie matukio. Yaani hii ni mechi, ukianza na mwamuzi ni hovyo, ukija kwa upande wa hiyo VAR haijawekwa, ilitambulishwa ya nini? Yaani mimi nimeondoka huku nimeshinda mchezo, lakini bado tuna safari ndefu kwa waamuzi wetu hawa. Huyo ndio mwamuzi ambaye mimi nakwambia, yani hapo yeye amekaa msimu mzima anasubiri dabi. Amechezesha dabi hovyo hovyo hovyo.
Ligi ikianza lakini VAR itaanza kutumika, kuwa na subira.
Sasa hiyo ligi ikianza uweke VAR uje uwaone Mashujaa. Weka Simba na Yanga tuone. Wewe unataka kuja kuweka VAR, Mashujaa wanacheza na Simba, Yanga anacheza na Tabora. Kwenye ligi tutakutana. Sisi hatuongelee kuwafunga Simba. Sisi unajua kwenye mpira sometimes inafika umeshinda lakini bado unaondoka uwanjani una furaha kwa sababu ya matukio ya mwamuzi. Yaani Elisasi kama kuna mechi anapanga kumpangia za ligi kuu, bora wampangia Ahmed Ally akachezeshe watu hata wapewe ushindi wa mezani. Yaani ni hovyo hovyo.
Kwa hiyo ushindi huu wa leo Kevo, ushindi huu wa leo wewe haujafurahia kabisa?
Sijaufurahia kwa sababu mwamuzi amefanya nisiufurahie. Kuna nafasi ambazo Simba walipata wamenyimwa, kuna nafasi ambazo sisi tumepata nyingi tumenyimwa. Kwa hiyo pengine mwamuzi ameuathiri mchezo kuanzia dakika 20 zile za mwanzo. Yaani mwamuzi utanitia hasira kuendelea kumuongelea mwamuzi. Tuendelee mambo mengine. Tuongee mambo mengine, mwamuzi amenikwaza.
Mchezaji gani leo kakufurahisha zaidi? Man of the match.
Man of the match kwa upande wangu wa leo ni Pacome Zouzoua. Kabla hajatolewa alikuwa anachukua kijiji chake anatembea nacho, anachukua watu wawili watatu anatembea nao. Nadhani hata mfungaji wa goli amefunga sawa goli ile ambalo limeipa timu alama 3 na timu imeenda fainali. Lakini Pacome Zouzoua anaibuka shujaa kwenye mchezo huu wa leo kwa upande wa Young Africans na mechi nzima kwa ujumla. Simba kuna watu kidogo wamekuja kunisurprise. Simba lazima tukiri kwamba imeimarika. Deborah anavyocheza ni mbingu na ardhi na wachezaji wao wa zamani. Pale Chamaloni na partnership na yule sijui Chamara sijui anamuita nani. Ni partnership ambayo nzuri. Ni tofauti na dabi ambayo tumewafunga Simba 5. Ulikuwa uelewi Inonga anaenda wapi?
Che Malone anaenda wapi? Lakini hao ndio wamecheza mechi tatu mpaka nne, wametengeneza partnership nzuri, vile Mzize tunamuona leo anateseka. Kwa nadhani kama Simba watapata game time ya kutosha wiki 6 mpaka 7 mbele, watakuja kiwanjani wakiwa bora. Hata sisi leo wametusurprise. Ukiacha hayo maamuzi ya muamuzi, Simba hatukuwategemea kuja hivi kwa sababu walikuwa wamejifungia, tujaona kwenye Simba Day tumeona tukaona ni wa kawaida, lakini leo kumbe kuna wachezaji ambao wameweka vifaa bench. Kwa mfano yule Okejepha mchezaji mzuri nimemuona amecheza leo. Kwa nadhani ligi ya msimu huu ni ngumu. Nimeangalia mechi ya Azam na Coast, ukiacha magoli mengi yaliyofungwa, Coast wamecheza vizuri, lakini Azam mwisho wa siku amepata magoli mengi. Kwa hiyo tunaenda kwenye ligi ambayo ni ngumu, lakini na waamuzi wa hovyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani sana.